Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na utaratibu wetu wa kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo, kutokana na tarehe na utaratibu tulijiwekea, ni siku ya maswali, na tulipokea swali kwa njia ya message kwamba anauliza mwenye kuuliza kuwa nini hukumu ya kuwa watu hawajagawanya mirathi, alafu mmoja yeye anakuwa anafaidika na wengine hawafaidiki, mpaka inafikia vitu vidogo vidogo anauza. Kama itakuwa swali nilivyolifahamu ndio hivi, basi jawabu lake kwanza lazima tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia anapokufa mtu yoyote kuna mambo matano atakayotekelezwe. Katika mambo matano hayo, kwanza kabisa ni kuangalia mambo ya mazishi, muani tajhiz, gharama zile za maziko, kwa sababu yeye alishakuwa na mali yake. Ingawa baadhi ya maeneo akishakufa mtu, ada iliyozoeleka, hata akiwa mfano anajiweza, waweza akiwa karibu kwa ile sikitiko la kifo na umauti, wao wanaweza wakasimamia mambo yote pale, alafu baadaye wakaendelea wana family na taratibu nyingine. Au baadhi ya miji huwa inaweka utaratibu kwamba kila anayekuja pale anachangia kitu kidogo, zile gharama baadaye zinatumika katika muani tajhiz. Ala kullin, kwamba katika moja ya mambo matano, moja ni hilo, katika zile hali anatakiwa mtu akifa atekelezewe katika ile mali yake. Kisha duyuni, na duyuni kuna duyuni la dhima na duyuni mursala, kwa madeni yaliyokuwa katika dhima ya yule maiti aliyokufa na madeni ambayo ya kawaida. Kama tunavyosema deni ya dhima maana deni zile hakullah. Kwa mfano labda alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, alikuwa na uwezo hajatoa zaka, inaangaliwa hilo. Kisha inaangaliwa kama aliweka wasia. Jambo la nne, kwamba labda ameweka wasia, basi tatekelezwa la wasia kwa namna ambayo inatakiwa kisheria, ambayo ni thuluth, isizidi baada ya hapo, ila la ijazatil waratha. Alafu ndio inakuja sasa nini, kugawanya sasa mirathi ambayo ni irth. Zile ainu tariqa zina hukuku khamsa, haki tano zile katika ile ainu tarika anayoacha mayit ni hizo, kwamba kuangalia duyun, muanu tajhiz, duyun kanuna mbili, ya upande wa Allah na upande wa madeni ya kawaida, kuangalia kwamba labda ameweka wasia, kisha ndo ile mali igawanywe. Sasa yote yakishapita hayo, ndo mali sasa inagawanywa. Na wengine wanakuwa wanasema kwamba kama mali kugawanywa, wanavyofahamu ni kana kwamba vile mali ile kutolewa katika mfumo ule uliokuwa upo, kupewa kila mtu kitu chake. Ndo baadhi na jinsi swali lilivyokuja, ndo kama inafahamika hivyo kwamba maiti imekufa, watu hawajagawanya, lakini mtu yule mmoja anagawiza anavyotaka, au afaidi, wengine wafaidike na wafaidika ni yeye. Kwa hiyo sasa hii inakuwaje hukumu yake? Kutogawa mirathi kwanza ni tatizo, lakini tuelewe sio kugawa mirathi ni lazima kwamba labda nyumba ya Kinondoni ya fulani, nyumba ya kule ya fulani. Yaweza pia kugawa ile mirathi au kugawanya mirathi kwa percentage, kwa maana kwamba labda zile thamani zitakuwa zinaendesha au nyumba kama ni kampuni yoyote, lakini kila mmoja anajua kwamba ana nasibu yake Katika huu uendeshaji wa hizi mali, fulani ana 1 ya 5, labda fulani ana 1 ya 8, fulani moja hivi. Kwa hiyo jambo litakuwa lifanywe kwa haraka sana, itakuwa imemaliza hizo shughuli, basi watu wagawanyiane mirathi. Aidha kugawanyiwa physical, kwa maana kwamba zile properties zinagaiwa huyu na hii na hii na hii, au ikagaiwa kwa njia ya nini ya ile asilimia, kwamba kitu kinaendelea kufanya kazi lakini kitachopatikana katika hichi kitu, kwa hiyo tunagawanya, huyu ana fungu hili, ana fungu hili, ana fungu hili. Hii ndio inavyotakiwa. Pia ugawanyaji wa huo wanachuoni wameutolea ishara kwamba ni sehemu pia ya kugawanya mirathi, sio lazima kwamba iwe kitu kile kimeepukana kabisa. Kwa mfano wengine wanasema bwana, imeachwa nyumba haijauzwa bwana, watu maana yake ndio hawajagawanya, wao wanatumia tu hivi hivi tukiholela holela wakati hawajagawanya, maana yake ikusudiwa kwamba iuzwe, kwa hakuna kitu, kisha watu ile mali ndio gawanyane, imeisha shughuli yao. Hapana, pia inaweza ikawa ile nyumba iendelee, lakini watu wamekuwa wameshagaiwa mirathi yao, kwa maana wamepewa nasibu zile sehemu, kila mmoja anaishi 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 na mambo yanaendelea. Kukutokea ukorofi, kanuni za kitaratibu zipo za kisheria kwa bwana huyu nasibu yake ni hii, lakini nataka apate zaidi. Hapo ni hukumu tena ya sheria nyingine. Allahu taala alam. Lakini kutogawa mirathi ni shida na ni tatizo, na sio lazima kugawa mirathi kwamba kila mmoja ashike property yake. Anaweza pia kugawa mirathi kwa njia ya nisab, kwamba huyu bwana kiwango chake ni kadhaa, huyu moja ya tatu, kwa hiyo atakuwa kila kikipatikana kile kitu ima kwa mwezi au kwa mwaka, ile sehemu ya tatu anachukua huyu kadha kadha. Na tambihi, watu wengi sana kwenye mirathi wanajisahau kitu hichi, kwamba yule aliyokufa ikiwa ameacha mali na ndani yake kuna watoto wa jinsia zote mbili, basi wale ndugu wote wajijue hawana kitu. Shida na kuja wale ndugu wale, si mimi kaka yake, mimi dada yake, wale wanakuwa hawana kitu. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna watoto wa jinsia zote mbili, ambao ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ikisha katika ndugu tu akipatikana mtoto wa kiume, basi wewe tena huna jambo kwenye mali ya nduguyo, labda tena iwe ndio ile ihsani tu upewe. Lakini wakiwepo watoto wa kike watapewa theluthi mbili, kama ni mmoja atapewa nusu ya mali, kisha mali nusu, na kama wako wawili watapewa theluthi mbili ya mali, kisha ilobaki inagaiwa mirathi kwa waliobakia. Hivi ndio ilivyo. Sasa kwenye jamii tunakutana na matatizo haya sana sana, utasikia wana ndugu ndio wanaopambana, lazima apate. Na kuja kuuliza marehemu ameacha watoto labda wawili wa kiume, labda watatu wa kike, au wawili wa kike, mmoja wa kiume. Almujarrad akiwa mmoja tu wa kiume yuko pale, basi wewe ujue ndugu, wewe baba moja mama moja wewe. Katika madhhabu Shafi'i mara nyingi wanasema ndugu wa mama hakosi, lakini ujue kwamba ikishaingia mtoto wa kiume masala yameshamalizia upande huo, wanaobaki ni baba na mama. Hayo ni masala mengine. Katika madhhabi Hanafi na dhawil aqriba, wa dhawil aqriba nao wanakuwa na sehemu yao, lakini maulama wengine kwamba ni ile ile iliyogawanywa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, yusikum Allahu lakum lidhakari mithlu hadhi unthayaini ila akhir aya. Kwa hivi ndiyo ilivyo katika suala zima la kimirathi. Allahu taala a'lam.